Ukitaka kujua tano nyingi, sisi wenyewe tumeishia kwenye nne. Hebu tumalizie tano. Tano. Safi sana. Kwa heshima kubwa nianze kwa kutambua uongozi wa tawi la Yanga Makumbusho Stendi. Hakika mmefanya kazi kubwa sana kwenye kuiandaa hamasa hii na imekuwa hamasa ya mfano tangia tumeanza hamasa kuelekea mechi ya Mamelodi Sundowns. Wapigieni makofi viongozi wetu wa Makumbusho. Namba mbili, nataka mjipigie makofi mengi sana wananchi ambao tuko hapa Makumbusho. Hakika imeona mmeliheshimisha sana klabu yenu licha ya changamoto ya mvua, lakini mko hapa kuhakikisha simu ambazo tunazipiga kuelekea Afrika Kusini kwa Mamelodi zinafika ipasavyo. Jipigieni makofi wananchi. Jambo langu la tatu ni kuwakaribisha wananchi Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi tarehe 30. Tayari tiketi za VIP zimemalizika, VIP B zimebaki chache sana na VIP C, lakini kwa mahaba makubwa ambayo uongozi wetu uko nayo, ule mzunguko tumeamua viingilio ni miguu yetu. Sisi tuamke salama siku ya Jumamosi inshallah, twende Benjamin Mkapa tukaishangilie timu yetu. Najua wengi mna hamu ya kusikia ujumbe wa mwenyekiti unaoenda kwa Mamelodi Sundowns, na hiyo kazi leo sitaifanya mimi, nimekuja na Suda hapa kutaka kuwaonyesha Mamelodi tumewadhamiria kwa namna yoyote ile. Nimekuja na wangu malaika hapa azungumze nao. Mko tayari kumsikia Suda? Mko tayari kumsikia Suda? Ujumbe wetu leo kwenda kwa Mamelodi unatokea kwa Suda. Sisi tushazungumza, tumemaliza. Bado yazungumze na malaika sasa. Suda, karibu zungumze na Mamelodi.
Kwa majina iliyopewa na wazazi wangu Makolo naitwa Suda Hassan, lakini
Ngoja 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 kwanza, ngoja ngoja. Twende taratibu Suda. Kwa majina uliopewa na wazazi wako,
kwa majina iliyopewa na wazazi wangu Makolo naitwa Suda Hassan, lakini wanaichezaji anapenda kuniita Suda Yanga.
wananchi wanaomba urudie utambulisho wako, rudia na mwisho.
Kwa majina iliyopewa na wazazi wangu Makolo naitwa Suda Hassan, lakini wanaichezaji wanapenda kuniita Suda Yanga.
Zungumza na Mamelodi.
Jumamosi, Mamelodi, kuna Mamelodi wawili, Mamelodi na Mamelodi ya mchezo. Mamelodi wote leo wote Jumamosi wanalala na viatu. Kuna jambo nataka kuwaambia, nataka niwapangia kikosi na kukichagua. Namba moja, huyu golikipa au mlinda mlango. Namba moja yangu leo nampanga Vizuri. Namba mbili, huyu ni fullback wa kulia. Namba mbili yangu leo nampanga Yahaya Jeshi. Namba tatu, huyu ni fullback wa kushoto. Namba tatu yangu leo nampanga Lema Hamisa, waziri wa maji. Namba nne na namba tano, Hani Petro Baka anacheza nyuma katikati. Namba nne yangu leo nampanga Dickson Job. Namba tano yangu leo nampanga Baka. Namba sita, huyu ni Miki. Namba sita mtu huyu ni mkabaji anaangalia central back. Namba sita yangu leo nampanga Daktari wa mipira Benka Uche. Namba saba, huyu ni right wing au winger. Mzasi ni mtu mwenye simu yake mjini, Raizai Manchester. Namba tisa, huyu Mokoko namba nane, huyu ni mtu mwenye kitu chake mjini, ukipata mechi ujue kucheza mpira.
Namba 8 yangu leo nampanga Pacome mwenyewe, mtu mwenye chake mjini. Namba 9, huyu ni Central Forward, narudia tena, tunaona sauti, huyu ni Central Forward, ni mfungaji, lakini kwa Yanga anafunga Ally Kamwe, anafunga GSM, anafunga Injinia Hersi. Namaanisha kwa Yanga anafunga yeyote yule. Namba 6 yangu leo nampanga Clement Mzize. Namba 10, huyu ni Vincent Ten, mtu mwenye namba 10 yake mjini. Nampanga Aziz Ki. Namba 11, huyu ni left wing, naye ni winga. Namba 7, mtu mwenye shida zake mjini, mtu mwenye busara zake mjini. Namba 7. Namba 7, huyu ni kipenzi cha Yanga, mzee wa kuchomekea, Martin Nyerere. Tunaenda kwenye sabu sasa. Hawa ni wachezaji akiba: Msheri, Siabe, Tulalage, Bakari Mwendo Mwamnyeto, Faridi, Malengo Makuu tena, Joseph Gede.
Haya, wape neno la mwisho Mamelodi. Haya, sasa Suda, wape neno la mwisho Mamelodi na wakaribishe wananchi wenzio Benjamin Mkapa.
Mamelodi leo Jumamosi hatushindi sisi wanayanga viatu wote. Wananchi, Kabile, Kabile, asanteni, nashukuru.
Makofi mengi kwa Suda Yanga. T-shirt yako. Njoo ya Suda. Oh, chukua t-shirt yako hiyo. Nasema wazazi wako makoro utawapa. Tafadhali. Sasa hawa Mamelodi tumeshazungumza nao sisi, wameshazungumza nao mpaka malaika hapo. Kilichobakia ni kwenda kuimaliza kazi tarehe 30 Benjamin Mkapa. Ujumbe wetu kwao ni rahisi sana. Tumewaambia ziko pande wanaweza kutamba, lakini sio pande ambazo sisi Yanga tupo. Hatuwezi kuwa tupo kwenye ardhi ya nyumbani, Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anaangalia, alafu akaja mgeni akatamba mbali yetu. Wananchi, twendeni Benjamin Mkapa tukawaonyeshe Mamelodi ziko sehemu za kutamba, sio pande, sio pande, sio pande zetu. Jumamosi tunatakiwa tuwahi sana uwanjani. Mechi saa 3 kamili usiku, lakini tuwahi sana uwanjani kuepusha shida ya kuingia muda wa mechi unapokaribia. Ukiwahi mapema, maana yake unaingia kwa amani na unahakikisha maisha yako pia yanakuwa salama. Kuhusu nini tutafanya baada ya kuwahi, yako mengi ya kujadiliwa Jumamosi. Uongo kweli? Sisi watu wa mpira yako mengi ya kuyachambua Jumamosi. Kwa hiyo tukiwahi mapema tunapata fursa ya kuchambua mambo mengi ambayo yametokea, lakini pia kujiandaa na mechi yetu. Tuhakikishe mapema, mageti yafunguliwe mapema saa 5 kamili asubuhi, tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa, na simu zetu na ujumbe wetu ambao tunapeleka kwa wachezaji utakuwa na malipo mema kwa wao kufanya vizuri na sisi kupata matokeo mazuri. Nimewaambia watu jana, ulio kuambia hapa makumbusho. Kazi yetu sisi Jumamosi ni kuhakikisha robo fainali inamalizikia Benjamin Mkapa. Hatuna ujumbe mwingine zaidi ya kuhakikisha robo fainali inamalizikia wapi? Kwa Mkapa. Tumemaliza mechi hapa hapa na tunawaambia kama hawatajishikilia vizuri, kama hawatajishikilia vizuri, Mnara utasimama. Na sasa hivi nikizungumza kuhusu kusimamisha mnara, habari ipo, hakuna ambaye anatujaji, ana wasiwasi na sisi. Tushasimamisha minara 9 mpaka sasa hivi, 9. Na wenye midomo mirefu na wao mnara wetu ulisimama kwao. Kwa hiyo tukizungumza tuna uwezo wa kusimamisha mnara kwa Mamelodi, watu wote wako kimya, wanamsikiliza Yanga, wanaambiana kimya kimya, hawa Yanga watanii wanaweza kweli kusimamisha mnara kwa Mkapa. Niwaombe wanayanga tuje kwa wingi, na inshallah panapoendelea Mwenyezi Mungu, Jumamosi itakuwa siku ya sisi kufurahi, Jumamosi itakuwa siku ya nchi yetu kufurahi, Jumamosi itakuwa siku ya Yanga kuwa namba moja kwenye utawala wa mpira barani Afrika. Kwa haya machache, nimkaribishe kwa uchache mkurugenzi wetu wa masoko, mashabiki na wanachama, bonge la mtu Ibrahim Samuel kuja kutusalimia, alafu tuendelee na shughuli nyingine kabla mvua haijakuwa kubwa sana. Karibu sana Ibrahim.
Kwetu ni kwetu, nasema kwetu ni kwetu, kwetu ni kwetu. Tukutane kwa Mkapa, tukutane Lupaso mapema sana, mapema sana, mnara utasimama. Asanteni sana.